Karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Baada ya kupigiwa simu kuwa mto Mlongwe amebadilika ghafla, ilibidi timu nzima ya AC Company TV iweze kutimba sehemu husika ili kuweza kukusogezea taarifa ambazo ni kamili. Ni kwamba uzushi ambao ulikuwa ukivuma ni kwamba kuna watoto watatu ambao walikuwa wakitaka kuvuka na kuelekea manyumbani kwao, waliweza kupelekwa na mto Mlongwe, ila hizo taarifa ni za uongo. Ukweli ambao upo ni kwamba wale watoto waliokolewa na sasa hivi wako mikono salama. Mto Mlongwe haukujaa, hapana, ila ni hali ya mvua ambayo ilionekana kunyesha kule juu na kusababisha mto kuweza kuchafuka na kuvimba kidogo, sio kujaa kama jinsi tulivyozoea. Hayo ni matukio ambayo nimekusogezea ili uweze kushuhudia uhakika wote ambao upo sasa hivi kwa mto Mlongwe. Yaani watoto hao ni wa afya njema na sasa hivi wapo safi, wanatibiwa kwenye kituo cha afya cha hapa Kasenga. Ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kushuhudia hali halisi ya mto Mlongwe jinsi ilivyo. Kwa kweli maji ni machafu, inaonyesha jinsi gani mvua imenyesha kule juu na kuweza kusababisha mto kuweza kuchafuka kama hivyo. Basi endelea kuwa nami ili niweze kusogezea taarifa zote na kila kona ambako mto huu uliweza kufanya debordement, yani uliweza kupenya na kwenda sehemu ambayo sio sahihi. Mimi niite Joseph Nuru Joza na hii ni AC Company TV.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hapa nikiwa niko chini ya daraja la mto Mlongwe ili kuweza kukusogezea taarifa kamili na zenye uhakika kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ya mto Mlongwe ilionekana toka saa 6 mpaka sasa hivi. Taarifa ambazo zipo ni kama hizo ambazo nimeshakwambia toka mwanzo kwamba mto Mlongwe aliweza kubadilika ghafla mida ya saa 9 na kuweza kuwa kama jinsi unavyoiona imechafuka na kutoa uvumi kwenye mitandao kwamba kuna watoto ambao wameenda na mto Mlongwe, ila kwa taarifa kamili ambazo AC Company TV ambayo siku zote nakuletea habari za uhakika imekusogezea ni kwamba hakuna watoto ambao wamesafirishwa na mto Mlongwe, japokuwa kuna watoto ambao waliokolewa na watu wenye moyo safi na kuweza kuwapeleka kando ya mto Mlongwe kipindi mto ulitaka kuonyesha dalili za kutaka kujaa. Imechafuka tu kama hivyo. Sasa wewe kama ni mzalendo na mkaaji wa mji wa Uvira, una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusu hali hii? Kwa sababu tukijaribu kuzingatia na kuangalia vizuri, hali hii iliwahi kutokea tena miaka iliyopita, na dalili za mto kuchafuka kama hivi ambao ni Mlongwe huwa zinaleta wasiwasi kwa namna moja ama nyingine. Toa komenti yako hapo chini kama una chochote cha kuiambia serikali kuhusu hali hii ambayo imebadilika siku ya leo, unaweza kutoa komenti yako ili waweze kukuona. Hii ni AC Company TV Faith in Tomorrow ambayo imeamua vema kushuka live ili kuweza kukusogezea taarifa ambazo ni kamili. Ukiwa na chochote ambacho unaweza kuzungumza kuhusu video hii, unakaribishwa sana. Ni taarifa ambazo zipo za ukweli na uhakika kuhusu mabadiliko ya mto Mlongwe ambayo ilionekana mida ya saa 6 kamili mpaka sasa hivi. Hali ya maji haijabadilika kama unavyoona, yamechafuka. Inamaanisha kwamba kuna mvua ambayo imenyesha kule juu na kusababisha hali ya maji kuchafuka kama jinsi unavyoona. Mimi niite Joseph Nuru Joza, mtangazaji wako wa kila siku, na hii unayoiangalia ni AC Company TV Faith in Tomorrow. Kaa nasi mpaka mwisho wa matukio yote ambayo nitakuletea na taarifa ambazo zitakazokuwa zenye uhakika. Ni hapa hapa AC Company TV ndipo sehemu ya kupata taarifa za uhakika. Asanteni sana.